Barua ya Yakobo. Yakobo sura ya kwanza.
Barua hii inatoka kwangu mimi Yakobo, mtumishi wa Mungu na wa Bwana Yesu Kristo. Ninawasalimia ninyi watu wa makabila 12 waliosambazwa katika dunia. Wandugu zangu, muhesabu kuwa ni jambo la furaha sana wakati mnapopata majaribu ya namna mbalimbali, kwa maana mnajua kwamba kupimwa kwa imani yenu kunawaletea uvumilivu. Lakini sherti uvumilivu ule utimize kazi yake, kusudi mpate kuwa wakamilifu na watimilifu wasiopungukiwa na kitu. Kama mmoja kati yenu akikosa kuwa na hekima, aiombe kwa Mungu ambaye atampatia. Kwa maana Mungu anawapa watu wote bila upendeleo na kwa moyo mwema. Lakini inafaa aombe kwa imani pasipokuwa na mashaka. Kwa maana mtu anayekuwa na mashaka anafanana na zoruba katika bahari inayosukumwa na upepo na kutupa maji huku na huko. Mtu wa namna hiyo asizani kwamba atapokea kitu chochote kutoka kwa Bwana, kwa sababu ni mtu wa nia mbili na mwenye kugeuka geuka katika mwenendo wake. Ndugu anayekuwa masikini afurahi kwa sababu Mungu anampandisha, na ndugu anayekuwa tajiri afurahi kwa sababu Mungu anamshusha. Maana tajiri atatoweka kama maua ya pori. Jua linatokea na kwa joto kali linakausha mimea, nayo maua yake yanaanguka na uzuri wake wote unaharibika. Hivi ndivyo tajiri naye atakavyotoweka katika shughuli zake. Heri mtu yule anayevumilia wakati anapojaribiwa, kwa maana akiisha kushinda majaribu atapokea ile taji ya uzima ambayo Mungu aliahidia wale wanaompenda. Wakati mtu anapojaribiwa, asiseme hivi, ninajaribiwa na Mungu. Kwa maana Mungu hawezi kujaribiwa na ubaya, wala yeye mwenyewe hawezi kumjaribu mutu. Lakini kila mtu anajaribiwa wakati anapovutwa na kudanganywa na tamaa yake mbaya mwenyewe. Halafu ile tamaa mbaya ikisha kukomaa inazaa zambi, nayo zambi ikisha kukomaa inazaa lufu. Wandugu zangu wapendwa, msidanganyike. Kila zawadi nzuri na kila zawadi kamilifu inatoka juu kwa Mungu Baba aliyeumba miangaza yote inayokuwa katika mbingu. Mungu hawezi kubadilika wala kugeuka. Kwa mapenzi yake mwenyewe alitupatia sisi uzima kwa njia ya ujumbe wa kweli, kusudi tupate kuwa kama mavuno ya kwanza katikati ya viumbe vyake. Wandugu zangu wapendwa, mkumbuke neno hili. Kila mtu anapaswa kuwa mwepesi kwa kusikia, lakini asikuwe mwepesi kwa kusema na kukasirika. Kwa maana mtu mwenye kasirani hawezi kutimiza mambo ya haki mbele ya Mungu. Kwa sababu hiyo, mtupilie mbali mambo yote machafu na matendo ya uovu yanayozidi. Mpokee kwa unyenyekevu neno lile lililopandwa ndani yenu na linaloweza kuwaokoa. Msijidanganye ninyi wenyewe kwa kusikiliza tu neno la Mungu, lakini mlitimize kwa matendo. Kwa maana mtu anayesikia neno tu pasipo kulitimiza anafanana na mtu anayejiangalia sura yake mwenyewe katika kioo. Kisha kujiangalia, anajiendea na mara moja anasahau namna anavyokuwa. Lakini mtu anayechunguza sheria kamilifu inayoweka watu huru na kuendelea kushikamana nayo, na si kuisikia tu na kisha kuisahau, lakini anaitimiza kabisa, mtu huyu atabarikiwa na Mungu katika shughuli zake. Kama mtu akizani kwamba yeye ni mtu wa dini naye hawezi kuzuiza uleme wake, anajidanganya mwenyewe, nayo dini yake haina faida. Dini inayokuwa safi na bila kosa mbele ya Mungu Baba ndiyo hii: kushughulikia wayatima na wajane wanaoteswa na kujilinda mwenyewe na uchafu wa dunia hii.